Za Kaskazini Mashariki wameitaka serikali kutangaza ukame unaoshuhudiwa nchini kuwa janga la kitaifa.
Na watu zaidi ya milioni 3 kutoka kaunti 23 wameathirika na ukame huo, huku kaunti 12 zikiwa katika hali ya hatari kutokana na baa la njaa.
Na viongozi hao wakitoa wito kwa serikali kushughulikia kwa dharura masuala ya ukame ili kuepuka vifo kutokana na njaa.
The situation is very, very, very dear now as we talk. We have lost almost all livestock, which means his livelihood. The next thing is human life is in serious danger. His Excellency Dr. Ruto, we want you to take a very serious action. We want you to declare drought or this disaster as a national disaster today, so that anybody willing anywhere in this world can come and help us.
You have already taken steps in the right direction, but that declaration, I'm sure, will open up the region for help. 23 ASAL counties are facing dire needs.
I appeal to the government to kindly take this matter seriously, act upon it the way they are taking the issue of fertilizer seriously, because they have came in, acted on the issue of fertilizer and given the people, the agriculturists,